Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, biwi la simanzi limeikumba familia moja katika mtaa wa Githurai hapa jijini Nairobi baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 13 kunajisiwa na kisha kuuawa wiki iliyopita. Kinachowakera zaidi mtazamaji hapa ni kuwa mshukiwa ni mtu ambaye wanayemfahamu vyema na sasa wametoa shinikizo hususan kwa polisi kumchukulia hatua za haraka. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki alitembelea familia hiyo nyumbani kwao na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni nyuso za huzuni katika boma la Charles Kirubi, babake msichana mwenye umri wa miaka 13 aliyeuawa kinyama baada ya kunyadisiwa na jamaa anayesemekana kutambulika na wenyeji wa mtaa wa Githurai.
Mi saa yenye nilimkosa, nilienda kumtafuta, alafu nikaripoti. Sasa asubuhi ndio tulienda masaa ya saa 9 hivyo, ndio tulipata kama amerushwa huko kwa ndemu, lakini sio ndani, hapo karibu tu.
Lakini mimi wakati nilifika hapa kuna mtu aliniambia kuna mtu ananijua, nikasikia ni mtoto yako amepotea. Na saa hiyo hata watoto hata bibi wako na huko Githurai Kibo. Mimi sikuweza hata kusimama hapa. Mimi nilikuja kama nimeenda.
Msichana huyo ambaye jina lake tumelibana, licha ya kuwa marehemu, aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Mwiki, alitoweka Ijumaa iliyopita akiwa na rafiki ambaye ni mwanawe mshukiwa, kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa siku moja baadaye.
Sikia vibaya, hata sikuweza hata kufika hapo kabla, kwa sababu kuna wengine tulikuwa nao. Mimi nilikaa nyuma kidogo. Nilikaa kidogo, wakati roho imetulia kidogo ndio niende nikachungulia, nikaona ni yeye, kwa sababu mimi hata nikitoka huku nilijua ile maguo alivaa.
Inasemekana jamaa huyo alipata fursa ya kutekeleza unyama huo ambao umebaki kuiacha familia hii changa bila lepe la usingizi. Ijumaa iliyopita ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa mtoto Elizabeth kutoka katika boma hili, asijue ndio ilikuwa safari ya kukumbana na mauti, mauti ambayo sasa familia hii inadai haki.
Mimi nataka haki itendeke, kwa sababu sikii vizuri huyo vile tulikuwa tunaongea, sikii vizuri.
Tulipozungumza na OCPD wa Kasarani Francis Sang, alithibitisha kuwa mshukiwa amekamatwa na uchunguzi unaendelea kuhusiana na kisa hiki ambacho ni moja tu kati ya visa vingi ambavyo havijaripotiwa. Mazishi ya marehemu yanatazamiwa kufanyika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko mtazamaji, huenda ule mpango wa kuanzisha ada mpya ya bima ya kitaifa ya afya NHIF ukakosa kuwekwa kwenye gazeti rasmi la serikali kama ilivyokuwa ikitarajiwa, yani kuwekwa wiki ijayo, na baada ya muungano wa wafanyikazi wa muungano wa wafanyikazi nchini kupinga juhudi za hazina ya NHIF. Haya yamejiri mjini Naivasha ambapo muungano huo umeitisha muda zaidi ili kuweza kuijadili hatua hiyo. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo unaowakilisha watumishi wote wa serikali Wilson Sossion, kuna mambo kadha wa kadha yanayostahili kurekebishwa kabla ya ada hizo mpya kuanzishwa. Mojawapo ni kuelewana na wafanyikazi kuhusu kuongezwa kwa matozo kwenye mishahara yao. Aidha, wanataka kushirikishwa katika bodi ya NHIF pamoja na kuimarishwa kwa vituo vya afya vinavyowahudumia wafanyikazi hususan wale wa umma. Mwenyekiti wa bodi hiyo Mahmud Ali, hata hivyo, ameelezea matumaini kuwa ada hizo zitafanywa rasmi kuanzia wiki ijayo. Tuendelee na taarifa nyingine ni kwamba huku watahiniwa ambao walikuwa wameteuliwa hapo awali, mtazamaji, kujiunga na shule za kitaifa yani za upili, wakitarajiwa kuanza kujiunga na shule husika siku ya Jumatatu wiki ijayo. Chama cha shule za kibinafsi kimesema kitawasilisha kesi ya rufaa katika mahakama ili kupinga utaratibu ambao umetumiwa ambao uliwabagua wanafunzi kutoka kwa shule za kibinafsi. Aidha, KTN Leo imeweza kuzungumza na baadhi ya watahiniwa waliopita vyema kwenye shule za kibinafsi lakini hawakupata nafasi hiyo.
Japo matokeo mema mtihani wa darasa la 8 yalimpa moyo na hata matarajio ya maisha mema katika siku za usoni, ndani ya nafsi yake anahisi kuwa uteuzi wa kujiunga na shule za sekondari umempiga chenga. Whitney Judy aidha alipata alama 412 akiwa shule ya msingi ya Lubinu. Alitarajia kujiunga na shule ya upili ya Kenya High, shule ya Alliance au Loreto, lakini anasema kuwa ndoto yake imefifia.
Kwa wenye walipata alama 401 na juu ni 5,000 na Na wenye walienda national schools ni 20,000. Na mimi nilikuwa kati yao wenye walipata alama 400 na sikuweza kwenda katika shule ya kitaifa.
Hatukuelewa jinsi walichagua watoto wakati huu mtihani ulifanywa.
Kutokana na kuvunjika moyo, Whitney ameamua kutoripoti shule aliyoitwa na badala yake kutulia nyumbani hadi serikali itakapobadili msimamo.
Maana hata akianguka mtihani atasema mimi ndugu dada yangu alisoma shule ya kitaifa, ndugu yangu amesoma shule ya kitaifa, na mimi ndio nimewekwa kwa shule ya chini.
Ni masaibu yanayoonekana kuathiri wanafunzi wengi nchini. Katika kaunti ya Kisii, Lewis Kiage aliyekuwa katika shule ya msingi ya St. Green Academy alitarajia kujiunga na shule ya kitaifa baada ya kuzoa alama 412, lakini ndoto yake iligonga mwamba pale alipoitwa katika shule ya kaunti.
The national school of my choice is Alliance High School. And so I want to appeal to the government that more so our cabinet secretary of education, that it should be fair and justice and just to all, and for those who had high marks should go to national schools of their choice.
Na sasa chama cha shule binafsi kimeamua kuwasilisha rufaa mahakamani kupinga utaratibu uliotumiwa ambao umewabagua watahiniwa kutoka shule binafsi.
Kwa sababu hii ni kuwahadaa wanafunzi kwa kuambia kwamba register for KCPE, utaitwa national school, utaitwa extra county, utaitwa county. Ile hali Wizara ya Elimu inajua waziwazi ya kwamba kuna sehemu fulani ya nchi ambayo hawatapata hizo nafasi hata mwanafunzi apite namna gani.
Whitney na Lewis ni baadhi tu ya wanafunzi wengi kutoka shule binafsi walioathirika na uteuzi. Swali lililosalia ni je, serikali inafahamu kwamba utaratibu waliotumia unawasilisha ujumbe kwamba haidhamini bidii ya wanafunzi hao? Nicholas Wambua, KTN Leo.
Huku hayo yakijiri, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amesema utaratibu uliotumiwa kwenye uteuzi wa watahiniwa wa kujiunga katika na kidato cha kwanza ulilenga kutoa fursa kwa vijana waerevu kutoka jamii maskini ili kupata nafasi kwenye shule zitakazopalilia ndoto zao na kuwakuza vyema zaidi. Profesa Kaimenyi amesema ni desturi kwa serikali kutoa nafasi kwa Wakenya wasiobahatika alimradi wameonyesha uwezo kwenye mitihani ya kitaifa. Waziri Kaimenyi ametoa kauli hiyo katika mkutano wa wajumbe wa chama cha wazazi hapa jijini Nairobi.
You can be a top boy or girl in a district with 200 points. Is it possible? Is that possible? Yeah. Correct. So that child with those points will go to Alliance. And with no regrets about that. How come some people who have 400 points are going to day schools? I think what has happened, some of our people, I mean, some of our peoples really, through maybe being very ambitious or not being very well advised, the way they choose or make choices is too ambitious. And I will explain. You choose Alliance boy. If you are a boy, you choose Alliance High School. The next school is Mango. The next school is Nairobi School. And in all these schools, the number of applicants sometimes is well above 120,000. 120,000. And how many spaces are there? You tell me. So you find that in the first choice, they will not be taken. Second choice, they will not be taken. Third choice, they will not be taken. Now, what do you do about that? These children have to be placed somewhere. That's exactly what you have done.
Na mtazamaji, hiyo ndio kauli ya waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi. Kwingineko, mvulana wa miaka 15 ambaye alikuwa ni mchungaji wa mifugo katika eneo la Naivasha amejeruhiwa na trela lililowagonga mifugo 56 katika barabara kuu ya Mai Mahiu inayoelekea Naivasha. Mvulana huyo alijeruhiwa alipojaribu kuwaondoa baadhi ya kondoo ambao walikuwa akiwaongoza wavuke barabara wakati trela hilo lilifika na kuwagonga na kufululiza na safari yake.
Kando ya barabara kuu ya Naivasha Mai Mahiu ni mizoga ya mbuzi na kondoo waliodaiwa kugongwa dafrao, huku wengine wakivunjwa vunjwa na trela lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Aidha, yadaiwa dereva alikataa kusimama.
Ile ambaye nimeona sasa imekufa ni 55. Kuna zingine ambaye ni mgonjwa, hata ukiona pale kuna kondoo mingi sana ambaye ziko pale ambaye zinasimama, lakini Zimeumia sana. Enaina tene nikisiki enewueji enkaina.
Wakazi hapa walishangazwa na kile wanachokitaja kuwa ukosefu wa utu wa dereva huyo, hasa baada ya mchungaji wa mifugo hawa akijeruhiwa mkono na mabega wakati alipojaribu kuwaokoa baadhi ya mifugo hao.
Kati anasukuma kondoo, ndio hiyo lori ikapita ile ingine, ndio sasa ikaanza ku hiyo kondoo mpaka naye pia huyo kijana alipigwa na hiyo kondoo.
Mbali na mifugo hawa 55 waliouawa, baadhi ya wale waliookoka wameachwa na majeraha mabaya. Wakazi wanasema kutokana na kiangazi, mifugo wamekuwa wakilishwa karibu na vidimbwi vya maji na lazima wavuke barabara ili wafikie vidimbwi hivyo upande wa pili wa barabara. Miezi miwili iliyopita, kondoo wengine 28 waliuawa kwenye ajali kama hii katika sehemu hii walipokuwa wakivuka barabara hii. Wakazi walikuwa ange kuwachinja mifugo hao waliokuwa wamejeruhiwa kwa ajili ya kitoweo ili angaa kuipunguza hasara.
Leta pande hii yote.
Lofty Matambo, KTN Leo.
Kenya bado inaendeleza juhudi za kujiondoa kwenye mtego wa mahakama ya kimataifa ya ICC huko Uholanzi kwa kuyashawishi mataifa ya bara la Africa kubuni mahakama ya Africa itakayoshughulikia kesi za uhalifu wa kimataifa. Imekuwa afueni kwa Kenya hasa baada ya mwenyekiti wa Umoja wa Africa anayeondoka Mohamed Abdulaziz ambaye ni rais wa Mauritania kuunga mkono juhudi hizo. Wakati huo huo, Robert Mugabe ambaye ni rais wa Zimbabwe sasa ndiye mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Africa AU. Zubeda Kome anaarifu zaidi.
Japo umegeuka kuwa mtihani mgumu, Kenya haijaonekana kukata tamaa kwenye msukumo wake wa kuyashawishi mataifa ya Africa kuunga mkono juhudi za kubuni mahakama ya Africa itakayopewa nguvu za kushughulikia kesi za uhalifu wa kimataifa ili kujiondoa kwenye mkataba wa Roma.
Countries and your peoples, and I am confident.
Japo hakuna mataifa ambayo yamejitokeza kuunga mkono msukumo huu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Africa anayeondoka ambaye pia ni rais wa Mauritania, Mohamed Abdelaziz, kwenye hotuba ya ufunguzi wa kikao cha leo aliunga mkono azimio hilo na kusema ni vyema kubuni kwa haraka mahakama kama hiyo ili bara la Africa lianze kutatua matatizo yake lenyewe. Abdelaziz amesema ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta mahakamani ICC ni ushindi kwa bara zima. Ameelezea kwamba kutupiliwa mbali kwa kesi dhidi yake ni ushindi dhidi ya ukoloni mamboleo na ukiukaji wa haki unaochochewa na mataifa yaliyotawala Africa. Wakati huo huo, mashirika ya jamii Kenya Citizen Coalition yamewasilisha hoja zao yakidai zinadhihirisha kwamba raia wa Kenya wamekuwa wakishirikiana ifaavyo na mahakama ya ICC.
Endorsed.
Hayo yakiarifiwa, Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Africa. Mugabe ameteuliwa licha ya kuwa mmoja wa viongozi barani Africa aliyekosolewa vikali na jamii ya kimataifa na hasa Magharibi. Alipohutubu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon naye aliwasihi viongozi wa bara Africa kuzingatia demokrasia kwenye uchaguzi mkuu. Ametoa wito kwa viongozi wanaokatalia mamlakani kuheshimu maamuzi ya wapiga kura na kuwapa nafasi viongozi wengine. Kongamano hilo litakamilika hapo kesho. Zubeda Kome, KTN Leo.
Gavana wa Kisumu Jack Ranguma amewasimamisha kazi mawaziri watano wa serikali ya kaunti ya Kisumu. Ranguma anasema mawaziri hao wameshindwa kutekeleza majukumu yao huku wakishirikiana na mahasimu wake wa kisiasa. Hatua hiyo hata hivyo imetizamwa kuwa mojawapo ya athari za tofauti kati ya gavana Ranguma na naibu wa gavana Ruth Odinga.
We have experienced challenges, especially where executives pull in different directions, but largely away from the vision and the focus. That focus is what inspired my election as a governor, and I am forced to make changes in the structure of government to achieve desired efficiency and effectiveness and to promote an atmosphere for utilization of people's potential.
If it is true that he has relieved me of my duties, then at this moment, I don't know why.
The funds for 2014-2015 have not been released to us.
And that is something that is a bit of incompetence, if I would say, in some dockets that are still in the same government. That is finance, and I'm sure the governor presides over the same finance.
Mtazamaji, bila shaka unakumbuka lile shindano la KTN la Burusha na KTN, na David Olubwayo Angoma ndiye mshindi wa zawadi kuu katika shindano la Burusha na KTN ambalo limekamilika. Olubwayo ambaye anafanya kazi ya kupakia mizigo katika kampuni moja hapa jijini Nairobi amejishindia runinga aina ya Samsung yenye ukubwa wa inchi 65. Olubwayo ambaye ni mkazi wa eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, amepokea zawadi yake mapema hii leo katika makao makuu ya kampuni ya Standard Group kwenye hafla ambayo ilikuwa imejaa mbwembwe na vifijo. Runinga hiyo yenye thamani ya shilingi 500,000 ni moja kati ya zawadi tele ambazo walioshiriki shindano hilo wamepokea. Aidha, wapo wale ambao hapo awali walipokea simu za rununu na vifaa vya elektroniki kutoka kwa kampuni ya Samsung. Walioshiriki shindano hilo walitakiwa kutizama runinga ya KTN kisha kujibu maswali baada ya kujisajili kushiriki shindano hilo la mauzo. Mkuu wa kitengo cha mauzo na vipindi kwenye KTN Nancy Wangui.
Sana. Na nimejiona mimi kweli ni mtu mkubwa huko Khwisero, kwa sababu mshamba ameniambia nikifika kule hakuna mtu anakutivi kama hii yangu. Yeah.
Well, Burusha na KTN was a promotion that we did for our consumers. It was a 3-month promotion where we had 25 winners every day. They were winning a range of Samsung products from phones, TV sets, and today we're rewarding our grand winner of this large TV today. Yeah.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Hebu sasa tupate namna biashara ilivyofunga siku hii ya leo, yani siku ya mwisho ya wiki katika soko la hisa hapa jijini Nairobi. Shirikisho la kandanda nchini FKF limetangaza kwamba ligi kuu humu nchini itaanza tarehe 14 mwezi wa Februari, kinyume na tarehe zilizopeanwa na kampuni ya KPL. Shirikisho hilo linaloongozwa na Sam Nyamweya pia limedokeza kwamba ligi kuu nchini itajulikana kama FKF Premier League huku ikiwa na timu 18.
Kwa muda sasa mvutano kati ya FKF na KPL imezidi kukua kandanda nchini, na kwa mtizamo wa wadadisi wa soka mvutano huu utachukua mkondo mwingine, haswa baada ya shirikisho la kandanda nchini FKF kujipiga kifua katika kikao chao maalum na kuafikiana kuwa wao ndio watakaoongoza ligi kuu ya kandanda nchini mwaka huu itakayojumuisha timu 18.
Other bodies like FIFA League decision that we shall have only one league, one Premier League called FKF Premier League, which is going to be registered and run by the clubs.
The league will be scheduled to kick off on 14th February 2015 on Valentine's Day.
Huku FKF ikiwa na mipangilio yake kuongoza ligi kuu mwaka 2015, mwenyekiti wa shirikisho hilo Sam Nyamweya amekiri kuwa hatambui shirikisho la KPL.
We don't recognize KPL now, so I don't want to attack KPL. KPL is not a member.
We are the sole organization mandated to run football in this country, and we all support the idea to run Football Kenya Federation Premier League 2015.
Hata hivyo, ingali KPL inashikilia kuwa ligi kuu ya kandanda itang'oa nanga tarehe 21 Februari, jambo ambalo Sam Nyamweya amekiri kato halitaruhusiwa.
But so far, we shall run only one Premier League. The federation will not allow any other league, the top league other than FKF Premier League.
Huku misukosuko ya uongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini ikizidi kuendelea, wengi wana ari ya kuona FIFA imeingilia kati na kurejesha hadhi ya kandanda nchini ambayo inazidi kuzorota. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mashirika ya kupiga vita dawa za kusisimua misuli nchini Kenya, Uchina na Norway pamoja na Wizara ya Michezo wametia sahihi mkataba utakayosaidia Kenya kupigana na masuala ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli ambazo zilipigwa marufuku. Mkataba huo uliafikiwa baada ya siku 3 za mafunzo humu nchini kukamilika. Nchi hizo mbili zimeapa kusaidia Kenya kusafisha sifa mbaya ambayo imetokana na wanariadha kutumia dawa aina hizo. Waziri katika Wizara ya Michezo nchini alidokeza kwamba serikali itafadhili shirika hilo almaarufu ADAK na dola 50,000 ili kuisaidia katika kazi yake. Kenya itazidi kushirikiana na Uchina na Norway kuhakikisha kwamba shirika la ADAK litafanya kazi ipasavyo. Kwingineko, baada ya mechi 9 kuandaliwa kuwania ubingwa wa raga nchini almaarufu kama Kenya Cup, mabingwa watetezi Top Fry ya Nakuru wanaongoza katika jedwali kutokana na ushindi wa michuano yake yote, huku ikiwa imezoa alama 8 za ziada. Top Fry Nakuru imejitwikia jumla ya alama 44. Mahasimu wao wa jadi KCB wanashikilia nafasi ya pili baada ya kutoa alama 43, hii ikiwa ni mbele ya Pan African Strathmore Leos katika nafasi ya tatu. Kabras Sugar ipo katika nafasi ya 4 huku Mwamba ikifunga orodha ya 5 bora. Katika baadhi ya michuano ya wikendi hii, Top Fry Nakuru itagaragazana na Homeboys huku Mwamba RFC ikichuana na Kabras Sugar. KCB itacheza na Kenya Harlequins ambako Strathmore Leos wakiwa na mechi dhidi ya Catholic Monks. Na mtazamaji, basi katika siku ambayo Africa imepata kiongozi mpya katika muungano wa Africa ambaye si mwingine bali mjomba ambaye ni rais pia Robert Mugabe wa Zimbabwe, katika mkutano ambao unaoendelea kule Addis Ababa wa Umoja wa Africa, ambao baadhi ya mambo ambayo yanayoangaziwa kwenye mkutano huo ni swala la ugonjwa wa Ebola kule sehemu ya magharibi mwa Africa na vile vile tatizo la ugaidi hususan Boko Haram, bila kusahau ushawishi ambao unaotafutwa ili kuiondoa kesi ama kujiondoa kwa baadhi ya mataifa katika kesi za kimataifa katika ile korti ya kimataifa ya ICC. Sina la ziada mtazamaji, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Kesho ni siku ya Jumamosi ambayo weekend kama kawaida unakuwa naye Mwanaisha Chidzuga. Sina la ziada, kwa heri kwa sasa.